Bana, inakuwaje kama kawa? Bana, tuko katikati ya bahari tunaelekea Zanzibar kwa ajili ya tuzo za Trace na tuko na ndugu yetu Asumani DJ Albi na tunataka tupate maneno mawili matatu. Ni kitu ambacho kinaenda kutokea Zanzibar kwenye Impact, kwa sababu uko kwenye kiwanda, ni mdau wa kiwanda cha burudani. Impact ni ipi kwa Tanzania kwa tuzo kubwa za Trace kufanyika katika ardhi ya nyumbani ya Mama Samia? Mzee, inakuwaje baba?
Baba, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Yes.
Yeah.
Bana, tunaelekea Zanzibar.
Yeah.
Mida fulani kajua fulani hivi.
Afu hii ni private, yani unajua unatoka Dar na yacht ambao mko wana watu watano sita, hatuna mtu yoyote, hatuna yani unajua this is a privilege.
Yeah, for sure.
Wanyamwezi tunasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu tuko kwenye yacht safi kali proper, hatuna mtu yoyote ambaye anaweza kutuinterfere. Kiukweli kabisa, kwanza hichi ni kitu kikubwa sana, Trace wametuheshimisha kwa sababu imetupa promo sana duniani Zanzibar, na apart from that imeonyesha ulimwengu how Zanzibar beautiful is.
Yep. Yeah.
Na kikubwa zaidi ukiangalia hizi ni tuzo ambazo Watanzania wengi wana perform kwenye hizi show, kama hujafanya research zako vizuri.
Yeah. Yeah, nimefanya research, yes.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kitu kikubwa sana, na mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kualika kuwa mmoja wa mashuhuda kwenye tukio hili, na apart from that pia kuna yacht party ambayo mimi ndo nitakuwa DJ wa hiyo party kesho kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni.
Yeah. Oh. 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 Yes.
So it's such a privilege actually I can say, because ni kitu kikubwa sana kwa sisi wa Tanzania.
Yeah, for sure. Sawa.
Yeah.
Hiyo party ina maana mastaa, nilivyosikia mastaa wote ambao wana perform watakuwepo. Atakuwepo Rema, atakuwepo Diamond, atakuwepo Harmonize, atakuwepo Alikiba, atakuwepo Marioo, atakuwepo Zuchu, mastaa wote A list ya mastaa wakubwa Tanzania.
Kabisa kabisa. Yes. Yeah. Yeah. Na BN pia atakuwepo.
Na BN atakuwepo from 254.
Yes.
Ali, una experience ya ku run tukio kubwa lenye mastaa A list Africa kama hili?
Actually nisiwe muongo, hapana. Sijawahi kaka. Nimeshawahi tu kufanya, nishawahi kuperform kwenye tukio kubwa, lakini kuwa na mastaa zaidi ya watano sita kama hili nitakuwa nadanganya. This is my first time.
Okay.
Yeah.
Kwako inaenda kukujengea nini ukiangalia kwenye career yako ya
Mimi hapa kinachonijengea actually kinanijengea tu ni kuondoa ushamba. Kinachomjengea mtu mara nyingi sana, juhudi zako binafsi ndio zitakujenga na kukufanya wewe hapo ufikie malengo yako unayotaka kuyafikia.
Kabisa.
Usitegemee kama kuna mtu yeyote anaweza kukujenga wewe kuwa nani. Inategemea na wewe mwenyewe unataka kuwa nani na unataka kufika wapi baadaye.
Sawa. Mimi na hili liko nje ya DJ.
Yes.
Anaenda kuperform Rema, ana perform Diamond, ana perform Harmonize, Alikiba, Marioo, A list ya wasanii Afrika Mashariki, BN wanaenda kutumbuiza.
Yeah. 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 Yes.
Mimi nataka wewe kama mdau wa burudani una experience, unahisi tunaenda kushuhudia show ya namna gani? Acha tu tuzo, show kwanza kwa mastaa ambao unawafahamu.
Kiukweli kabisa show, kwa hawa mastaa ambao unawafahamu, show itakuwa kubwa sana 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 sana, na expectations zangu kubwa sana ninazo ni kwa kijana wangu Marioo.
Okay.
Yes, kwa sababu naamini kwa rehearsal aloifanya na kile kitu ambacho nimekishuhudia kwenye ile show yake siku ile, I believe atawaaminisha Watanzania na Tanzania na Afrika kwa ujumla sasa hivi yupo.
Okay. Umemtaja Marioo kijana wako. Wewe Marioo tunaona industry inavyoenda. Kwa miaka 5 tunamuona tu Marioo.
Mimi hapa kwa hii miaka 5, nafikiri miaka 5 ni mingi.
Mingi sana.
Mwakani Marioo atakuwa mbali sana.
Okay.
Naamini hilo.
Okay.
Kwa sababu mpaka sasa hivi so far so good. Ni wasanii wengi wameachia album na mpaka sasa hivi albamu ya Marioo ni namba 1.
Yeah, sure.
You understand?
Yeah.
So bado mimi nina hope kubwa sana kwake na naamini atafika mbali sana.
Atafika mbali sana.
Kabisa kaka.
Ali, ukimtaja DJ Albi Asumani ni miongoni, inawezekana sijafanya research kubwa sana, lakini mimi najua ni miongoni mwa ma DJ wakubwa ambao wamefanya revolution kwenye industry ya DJ.
Yeah.
Zamani ulikuwa unajua ma DJ ni kucheza kwenye radio, labda club kidogo, lakini nao ma DJ mnafanya show.
Yeah.
Na Albi ndio unaongoza pale kabisa, ni DJ ambao una mafanikio makubwa sana.
Kabisa.
Sorry.
Ni kweli.
Nataka kujua nini ambacho mliwaza nyinyi ambao mlifanya mapinduzi kwenye hii upande wa even ma DJ wa Tanzania kufanya show kama wasanii. Yaani DJ anaalikwa Mwanza aenda kufanya tumbuiza kama msanii.
Yeah.
Kitu gani ambacho mlikiona na mnaona mtumie njia hiyo kwa ajili ya kuburudisha watu?
Kiukweli kabisa, kitu ambacho kwanza mimi hapa nilikiona ni kwa sababu wasanii wengi mara nyingi unakuta akiitwa kupiga show mashabiki wanabaki na kiu.
Okay.
Nikiitwa mimi hapa kupiga show, shabiki kiu kinamuisha kwa sababu gani? Asumani mimi ni Harmonize.
Sumani mimi ni Mario. Sumani mimi ni Diamond. Sumani mimi ni Jux. Hapo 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 Asumani mimi ni Lil Wayne. Asumani
Chris Brown.
mimi ni Rema. Kwa hiyo unajikuta ukimwalika DJ ana engo kubwa sana anakuridhisha watu kuliko msanii.
Ana package kubwa. Kuliko msanii akija.
Hiyo sasa that's the different.
Okay.
Lakini apart from that, kuna muda unakuta DJ kwenye show yake kinawaka sana, afu akipanda msanii show inapoa.
Yeah.
You understand? Kwa hiyo magepu unayaona kabisa. Kwa hiyo sisi ma DJ huwa mara nyingi kwa sababu tunataka kuwa wakubwa na tupate heshima, so tunafanya research na tunajipanga kwenye show zetu.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinachotakiwa tu sasa hivi ni kuhakikisha unafanya rehearsal ya show, ni kuhakikisha unakuwa na opening kali na kuhakikisha unakuwa na director wa production ya show yako.
Okay. Kwenye ubora wa kuplay muziki mimi najua quality haiwezi kuwa sawa.
Yeah.
Nini ambacho wewe kinakuboa kwa vijana wengi ambao ni ma DJ wa sasa hivi? Yaani unatamani kweli at least uwe hata na darasa. Mimi najua una chuo chako cha DJ, lakini kuna wale ambao hawezi kuwafikia ali. Nini ambacho unatamani hata kuwapa advice at least watengeneze wawe na quality?
Quality inatokana na playlist. Ma DJ wamezidi sana kupiga mapiano.
Yeah.
Japo na mimi ni DJ na mapiano ndo muziki ambao unanifanya nakuwa na vibe, lakini sometimes ni vizuri kujifunza DJ alotoka amepiga nini na mimi nikija nipige nini ili niwe tofauti na wengine, kwa sababu at the end of the day tutakujaji wewe hapo kwenye performance yako, tutajaji ni nyimbo gani ulizipiga.
Okay. Okay.
You understand? So kikubwa ambacho mimi nachokiomba kwa ma DJ ni wafanye research zaidi.
Okay.
Yani wasing'ang'anie mziki aina moja, kwa sababu ukiangalia kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2025, miaka zaidi ya 25, kuna nyimbo trillion
Nyimbo. Yes.
ambazo ni kali na ziliwagusa watu wengi na watu wengi walienjoy. Sawa, mapiano ndo zipo sasa hivi zina trend nini na nini, lakini tunaomba mapiano ziwe dakika 15 hivi, mziki mwingine dakika 15, mziki mwingine dakika 15, mpaka ukirudi kwenye mapiano unakuwa umetupigia mapiano nusu saa, afu nyimbo nyingine umetupigia nazo nusu saa, dakika 45 kidogo ina make sense, na ndo hapo tunaona quality ya huyu DJ wako.
Yeah. Okay.
Yes.
Sawa. Chuo chako kinaendeleaje?
Namshukuru Mungu kaka, kinaendelea vizuri na mwaka huu nimepokea wanafunzi wengi wengi kidogo.
Okay.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Ah, okay. Ni mtu anajifunza kwa muda gani kwako?
Mimi pale chuoni kwangu mtu anajifunza kwa miezi 5.
Miezi 5 tu.
Miezi 5 tu.
Anaiva vizuri.
Na hiyo miezi 5 ni kwa yule mtoto ambaye kichwa chake kidogo kigumu.
Okay.
Lakini kwa yule mtu ambaye ni mwepesi, ni rahisi sana mtu, unajua DJ ni kama unavyofanya mazoezi.
Yeah.
Ukiwa unafanya mazoezi kila siku unakuwa perfect zaidi.
Yeah.
Ni tofauti na yule mtu ambaye
Afanye
anakuwa anafundishwa ubaoni.
Okay.
Mimi hapa namfundisha mwanafunzi kwa vitendo.
Okay, hivi ndio chuoni pale na kijana wako yuko pale?
Yeah, my first born sasa hivi ni mwalimu.
Eh? Mwalimu wa DJ au mwalimu wa nini?
Mama DJ
Ah, amerithi, amechukua nafasi ya baba.
kabisa kaka, huwezi kuamini. Na sasa hivi hata mahesabu anasimamia yeye nini.
Ah.
Alafu hata kitu kikiwa kimeharibika yeye ndo anaambiwa. Alafu sasa hivi ana miaka 18.
Ana miaka mingapi? Nini ambacho umemwandalia nini ule kijana yani
Hamna chochote nilichomwandalia. Yaani mimi nisiwe mnafiki.
urefu.
Baba yangu hajaniandalia kitu. Mimi nimwandalie nini? Yaani kama hajitumi atabaki na borodi. Yaani mimi simwandalii mtu kitu.
Eh. Eh.
Huo jinga mimi sifanyi.
Ila misingi umemjengea kwamba labda
Misingi nimemfundisha tu kijana wangu awe baba bora, aweze kuhudumia familia yake, awe mwanaume kamili ambaye anatafuta maisha yake kivyake, kimpango wake.
okay.
Ana mwaka tu ahame pale kwangu.
Ah ah. Ana miaka 18 kwa miaka 19.
Yani sasa hivi nimempa bonus.
Eh.
Yaani ndani ya mwaka mmoja pale kwangu mimi simtaki.
Eh. Anatakiwa kapange.
Anatakiwa akapange aanze maisha yake kwa
Ya miaka 18 ajira anayo?
kaka. Sasa mimi tayari nishampa ajira kaka.
Ah, ni DJ.
Yeye sasa hivi yeye anapiga vimeo kaka.
Ha?
Yeye yani unajua mzazi mara nyingi sana tunataka watoto wetu wawe madaktari, wawe maaccountant, wawe wanasheria, lakini wanasahau ya kwamba kuna wale wengine sasa wana ndoto zao, especially watoto wao.
Yeah. Mhm. Yeah.
Mimi na wanangu kama 7 au 8, wazazi wao walikuwa wanataka wawe watu fulani, watu tofauti, lakini wamesoma, wana degree na wengine wana masters, lakini ni ma DJ.
Yeah. Yeah.
Vile gamba zao wameweka mfukoni kwa sababu wale wana ambao walikuwa wanasoma nao hawafikii kipato ambacho wanakiingiza sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi DJ ni ajira kabisa ambayo jamani, huko Zanzibar tunaenda au
I see. Uelewi?
tutaondoka saa 1 usiku hapa.
Ehe.
Imeingia akilini sana, unaona boti linazunguka tu hapa hapa.
Okay. Anafanya DJ.
Inawezekana anatengeneza pesa kuliko hata mtu ambaye yuko kwenye ajira.
Ni kweli kaka.
Unaona DJ unalipa sana.
Yeah, for real.
Ya, so wewe una manage vipi hela za mtoto wako sababu bado ana miaka 18 tu? Anawezaje ku control zile pesa ambazo anaingiza?
Ya, sasa yule kwa sababu yuko kwenye Simba Scratch Academy Entertainment, yule yupo kwenye kampuni. Kwa hiyo malipo yake mengi yanapitia kwenye kampuni afu ndo anamfikia yeye.
Nifikie.
Kwa hiyo kumanage hicho kitu ni rahisi kwa sababu baba yake ndo mimi hapa.
Okay.
Kwa hiyo mimi hapa hela za yule kijana wangu nazitengenezea tu mazingira fulani ambayo ili aweze kuhama pale kwangu. Kwa hiyo namkusanyia asinipe lawama. Kwa sababu mimi baba yangu namshukuru, amenijalia, amenisomesha mpaka la saba. Nimesoma sana dini, amenilea katika mazingira ambayo namshukuru kwa kweli, kwa sababu amenitengeneza huyu Asumani ambaye mnamuona kijana mtanashati, ana heshima, ana adabu, na kikubwa tu cha kuhakikisha mtoto wako anachukua nacho ni kujitambua yeye ni nani na anataka kufika wapi.
Yeah, kabisa. Okay. Kwa
Na hicho ni kitu ambacho mimi najitahidi sana mtoto wangu mimi hapa kuhakikisha anajitambua.
yeye hajaendelea na masomo mengine ya
Sasa hivi anasoma IT.
Okay, IT.
Yani yeye pia kwa sababu ajira lazima awe na ujuzi mwingi mwingi kichwani, kwa sababu na mimi hapa, kwa sababu inawezekana mshu wangu alikuwa kidogo financial haiko vizuri, ndio maana mimi mwenyewe kidogo sikupata madini dini mengi, lakini sasa mimi hapa mashallah Mwenyezi Mungu amenijalia.
Yeah, kabisa. Okay. Okay. Yeah, kabisa.
Sasa mimi mtoto wangu nilimuuliza nataka nini, akaniambia nataka kuwa DJ, nikamwambia poa, hamna noma. Sasa kwa sababu nataka kuwa DJ na mimi na kitu changu nataka wewe uwe.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nitakusikiliza na wewe naomba unisikilize.
So, madili unamtafutia wewe?
Yeah, of course.
Ah, okay.
Ya kazi ya mahali za kupiga. Nisiwe muongo kaka, simtafuti mimi. Yeah.
Analipwa shilingi ngapi au hujui kiasi anacho?
Kiasi ambacho analipwa kwa kweli, kuna ambao analipwa 400,000, 300,000.
Okay. Nyingi sana. Inawezekana kwa wiki na weekend.
Kwa lisaa hapo lisaa moja na nusu analipwa hela hiyo. Sio mbaya kwa mtoto ambaye anakaa kwa baba yake.
Ah, sio mbaya. Yes. Basi Ally B, una chochote cha kuambia watu ambao kesho watakuwaje kwenye party?
Mimi cha kuongezea zaidi bana, tuna party yetu ya Yacht Experience ambayo kiingilio chake ni $400 kwa mtu mmoja, lakini apart from that kwa hela ya Tanzania ni milioni, lakini kwenye hiyo tunakuwa tunatoa ile VIP experience yacht party ambayo kina Rema nani wote tutakuwa nao kwenye yacht party, yani kubwa kuliko.
Yeah. Yeah. Kina Diamond, yeah. Yeah.
Alafu apart from that unapata na VIP kadi ya kuingia kwenye tuzo kwenye kupitia hiyo hiyo milioni 1.
Oh, kupitia milioni 1. Ah, oh, wow.
Kwa hiyo yani tunachokiprovide ni experience na ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. This will be the first time.
Yeah.
Na apart from that I will be the DJ
Wakurani hiyo issue.
kwenye yeye. So mimi nachowaomba tu ndugu zangu wa Tanzania, mtokee kwa wingi kesho Zanzibar, kwa sababu ni privilege, hii nafasi tulipata ni kubwa.
Yeah.
Let's show some love, let's pull up, let's enjoy.
Kama ilivyo tunaenda Zanzibar, right? Kesho tuna party na tunaendelea kuzungumza na wadau ambao wanaenda kurani hiyo issue itakuwaje. Viingilio, unaambiwa unaenda kupewa treatment ya VIP, utakutana na mastaa wote ambao wataperform kwenye Trace Award. Au sio? Njoo ndani tuongee na mwanetu hapa ambaye atatupa mwongozo wote kuhusiana na tuzo za Trace, my brother. What's up, bro? Shika hiyo mic ni ya kwako bro.
My man.
Hongera sana my brother. Kwanza tunataka kufahamu experience watu ambao wataipata kesho na tueleze utaratibu wote mtu akitaka kuingia kwenye hiyo party yenu ya yacht kesho upate experience ya VIP ya kukutana na mastaa na nini, nimesikia hizo vitu.
Shukran sana. Okay. Yeah. Yes.
Hebu tupe utaratibu ukoje mtu akitaka kuja kwenye hizo party?
Of course tuna deal ambayo kwa mwaka huu sidhani kama itatokea. Ni best best deal of all time.
Okay.
Ni yacht experience ambayo ni VIP kama ambavyo unaona tumeianza balaa hapa Dar es Salaam, tunaelekea Zanzibar.
Yeah.
Tunaachana na bandari ya serikali, tupo kwenye bandari ya Verde for the first time.
Yeah, private, yeah.
Yes, you can see. Kwa hiyo kesho tutakuwa na program ambayo of course itaanza saa 4. Tutakutana pale 6 Degrees kwa ajili ya brunch and then tutaelekea Verde. Pale Verde tutachukua boti sasa.
Okay.
Tuna boti kubwa, tuna balaa kiufupi.
Okay.
Kwa hiyo tukichukua boti pale tutaenda tutaweka camp kwenye sandbank, one of the sandbank kwa ajili ya aqua party ambapo we have our very own talented DJ from Tanzania, DJ Ali B, watu wanajua balaa lake, anafanya vizuri, kwa hiyo atatupa burudani pale kwenye sandbank.
Okay. Oh. Tanzania. Yeah.
From there tutaelekea Zemora kwa ajili ya maandalizi sasa ya Trace Awards, ambapo hii $400 mtu akilipa ni kila kitu inajumlisha kuanzia chakula, usafiri, wanakufuata nyumbani, wanakurudisha, inakupa access kwa mara ya kwanza tiketi ya VIP Trace Awards unaipata kwenye package hii, hautaipata sehemu nyingine yote.
Okay. Ya tukio la usiku wa Oh.
Mtu akitaka kuipata hiyo tiketi au kununua anafanya nini?
Mtu akitaka kupata tiketi ni kudownload application ya Senjaro au kuna namba ambazo zipo kwa ajili ya booking and then it's easy to get your spot.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwa ambaye anataka kujoin na sisi kesho, of course mastaa kibao, burudani za kutosha, watu wataendesha jet ski, wenye kuogelea wataogelea, wenye kula watakula, seafood za kutosha, lakini wanetu wakunywa pia mmezingatiwa vya kutosha.
Watakunywa.
Kwa hiyo it's
Hivi wewe upo kwenye industry, ni mdau. Mimi nataka wewe utie comment yako kuhusu tukio la Trace.
yes. Okay.
Hili linaleta picha gani kwenye industry ya burudani kwa upande wa Tanzania?
Unajua Ali, ukizungumzia entertainment ya Tanzania unazungumzia mtoto anayekua kwa spidi, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo tasnia yetu inakuwa kwa kiasi kikubwa. Unajua Trace is not a joke, bro. It's a big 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 thing, inaangaliwa na watu wengi sana duniani, all over the world.
Yeah, not a joke, yeah, for sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo ni blessing na itawasaidia wasanii wetu, kwa sababu tuna wasanii ambao wana vipaji lakini hawana, unaweza ukasema shule inakuwa wengi hawana management strong, umeelewa?
Yeah. Yeah, kabisa. Yep. Yeah, exactly.
Kwa hiyo hizi tuzo zinawakutanisha madirector wakubwa, zinawakutanisha maproducer wakubwa, wasanii wakubwa. Kwa hiyo you can just share experience na kujifunza, huyu anafanya kipi mpaka yupo kwenye top na huyu anafanya kipi mpaka kwenye top.
Yeah.
That's it, bro.
That's it, bro.
Ni platform. You can see this one of our yacht.
Yeah.
Tunatoka hapa tunaelekea Zanzibar. Karibu sana, nikukaribishe na timu nzima ya Bongo5 ni familia, so it's gonna be amazing, man.
Yeah, bro. Crazy, bro. Yeah, man. Big shout out sana mwanangu.
Welcome, welcome.